Karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo, na kama bado hujasubscribe basi jiunge nasi kwa kusubscribe na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo pamoja na dodoso zote ambazo zinaendelea katika dirisha la usajili. Sasa baada ya mchezo wa jana kuchezwa kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba Sport Club, ambapo Simba alikuwa nyumbani wamekaribisha wakatamiwa kutoka Morogoro. Sasa mchezo huo uliisha baada ya Simba kushinda goli 3-3, lakini sasa zaidi tutaangazia goli la penalti ambalo lilipigwa na Saido Ntibazonkiza ambayo imekuwa na utata ndani yake baada ya watu wengi sana kuzungumzia kwamba ile haikuwa na haja ya kurudiwa, ambapo kwa mara ya kwanza golikipa wa Kagera alicheza lakini ya pili alifungwa. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi kutoka kituo kimoja cha habari hapa Tanzania, Ricardo Momo amezungumza na kuuliza swali kama ni penalti ilifaa irudiwe ama vipi. Sasa nakusomea kama ifuatavyo. Haya, tumalize utata. Sababu inaweza kupelekea penalti kurudiwa ni endapo miguu ya golikipa ikiwahi kuvuka mstari kabla mpira haujapigwa ama wachezaji wakawahi kuingia kwenye 18 kabla mpira kupigwa. Je, unafikiri mwamuzi aliamuru tuta hili irudiwe kwa sababu ipi kati ya hizo hapo juu? Sasa na kwa upande mmoja au na nyingine, ukiangalia penalti ambayo ilipigwa kwanza Saido Ntibazonkiza, golikipa aliweza kufuata sheria zote, kanuni zote ambazo zinamtaka ili aweze kuzuia penalti hiyo au kudaka mpira huo. Sasa kumekuwa na utata mwingi sana kwa mashabiki na baadhi ya wachambuzi wakiwa wanapishana kuhusiana na taarifa hiyo au goli hilo ambalo lilifungwa na Saido Ntibazonkiza baada ya penalti ya kwanza golikipa kuzuia na ikarudiwa penalti ya pili. Sasa unazungumzaje swala hili? Kwa upande wako unaonaje? Ilikuwa sahihi kwa mwamuzi kuamuru penalti hiyo irudiwe baada ya kushindikizwa na mshika kibendera yake kwa kusema kwamba golikipa alivuka mstari? Kwa upande wako unaonaje, hii penalti ilikuwa sahihi kwa mwamuzi kuamuru penalti irudiwe? Utakuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD endapo pale utasubscribe na kulike na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia utakusogezea taarifa zote za usajili dirisha dogo, na pia utakusogezea zile taarifa za siri za ndani za klabu. Jukumu letu ni kuhabarisha na kukupa taarifa. Tunasema MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe.